Sema usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Ndugu yetu Eliudi alipata safari ya kuja Zanzibar, lakini ishu yenyewe ilikuwa ya kulipiwa. Akaja na ndege, maneno yalikuwa mengi sana. Oh, unakuja Zanzibar unapanda boti unakuwa samaki. Sasa hicho mkuta event imeahirishwa na wenye event wameleta mkangamanyo.
Siku zote katika maisha jifunze kubadilika. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Wakati wa kucheka ni ule wakati unaopanda ndege. Wakati wa kulia ni wakati unaopanda boti. Mimi ni mwanadamu na nimeumbwa kukosea. Lakini je, kwani nilikutukana wewe? Umenifingia. Jifunze kusoma rada, chungulia kwanza. Kwanza kwenye boti, kwa nini kubaya? Angalia kama kuna watu uliosoma nao. Kama hamna mtu, usirudi mikono mitupu huku Tanzania bara. Beba ubuyu. Beba ubuyu kwa sababu ndio kitu kinachowasilisha kwamba ulikuwa Zanzibar. Ukipotea njia uliza, we sio mwenyeji, umezoea kushinda angani. Na sasa unataka kila siku ushinde angani, wewe ni moshi eti wewe mhalifu mkubwa. Hivi unafikiri utajifunza nini kutoka kwa Yona kama utashindwa kupita njia alizopita Yona? Eti au unafikiri alivyomezwa na samaki ilikuwa lele mama? Sawa, umekosa merikebu, ikushinde hata boti. Haya, mtoto mdogo unaenda kupanda business class, wewe ni paseli wewe eti. Na je, unajua kama kwenye boti kuna huyu Mchina anaitwa Ambakisye, anaongea Kiswahili kama hiki? Hebu tumsikilize Mchina.
Manake siku zote mkono wa kutoa na mkono wa kuingiza. Hii ndio sifa. Haya abiria, wapi wapi chokoleti hii? Baada ya dakika 10 tena nitakuwa sipo, tunakwenda kwingine. Na wanaotaka kulala nawafungulia na shuka walale.